Katika kaunti ya Uasin Gishu, mshukiwa wa udanganyifu wa jinsia ameiambia mahakama kuwa yeye si mume wala si mke na kudai hajui jinsia japo alizaliwa mwanamume.
Sasa mahakama itaamua wapi atawekwa rumande baada ya siku 4, kwani hawezi kupelekwa wanakozuiliwa wanaume wala wanakozuiliwa wanawake. Lois Wangoi anaarifu zaidi.
Mshukiwa Hillary Kiprotich alifikishwa mahakamani kama mwanamke aliyejidai kuwa ni muuguzi katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret. Lakini leo kupitia wakili wake, mshukiwa aliitaka mahakama kujua kwamba yeye si mwanaume aliyejidai kuwa mwanamke kama walivyodhani wengi, na aliomba Mahakama Kuu ya Eldoret kubaini ni wapi itamweka rumande, akisema hawezi kuwekwa kwa pamoja na wanawake wala wanaume.
As to where she should be remanded, that's the question that we are dealing with at the constitutional level.
Sasa mahakama imesema itatoa uamuzi baada ya siku 4, huku ikitegemea pakubwa ripoti ya madaktari itakayoeleza jinsia kamili ya mshukiwa anayedaiwa alizaliwa kama mwanamume. Wengi wanaojitambulisha naye walifika kwa wingi kotini kumuunga mkono.
The state should provide special services, be it holding cells for transgender people or people who are gender variant, people who don't fall within the male or female boxes.
Mshukiwa aliyekuwa amepelekwa rumande kama mwanamke aligunduliwa alikuwa na nyeti za kiume. Alikuwa amejitambulisha kama Shears Chepkosgei. Wiki ijayo mahakama yatarajiwa kutoa uamuzi kuhusu utata ulioibuka. Lois Wangoi, NTV, Eldoret.